Jamaa anakutoa kwenye topic anakupea topic yake.
So Omosh, tukiendelea mbele niko na swali. Kuna picha ina trend kwa mtandao na hiyo picha tunamuona pale Ruto, President Ruto na ule rais ule president wa Iran mwenye amekufa, kuna Ogolla na kuna mkubwa wa jeshi wa Iran. Hao watu wote wamekufa, alafu Ruto peke yake ndo amebaki pale mwenye yuko hai, na kumekuwa pale na hisia tofauti tofauti pale kwa mtandao. So we kama Omosh wana hawa una yapi ya kusema?
Umesema walikuwa wanne, watatu wamekufa, mmoja amebaki.
Ruto anabaki peke yake.
Oh, kitu ya kwanza nilitaka kuongelea hii story mahali huko, maybe mzaliwe kwa nyumba yenu watu wanne, watatu waende, we ubaki. Jifikiria, piga hesabu zako, kwa nini wewe umebaki? Kwa nini wewe umebaki? Ezekiel alisema vizuri, Ezekiel sio Mose wana wa Ezekiel alisema kuna mtu mmoja ambaye uko serikali yenye atakufa hapa mbele, hakutaja jina. Watu walikuwa wanne. General Ogolla alienda, ule president na general wake walienda, walikuwa pamoja na William Samoei Ruto. Ruto hako. Ruto ni mwenye anapigaga hesabu zake za haraka haraka. Unafikiri Ruto ni mjinga? Alichange ndege akaenda ndege nyingine. Unafikiri ni mjinga? Unakuwa mko watu wanne, watatu wakufe, mmoja abaki. So wacha tunyanyaswe. Ama kuna swali lingine bado?
Kwa hivyo unamaanisha kulikuwa na nia ya kuua President Ruto juu umesema hiyo ndio sababu ilifanya akabadilisha ndege. Kulikuwa na nia?
Mimi hiyo mambo ya sijui kuua Ruto, sijui Ruto akiwa asikuwa, Ruto akiwa asikue.
Anafaa kufe haraka.
Ruto akiwa asikue. Point yangu, Ruto akiwa asikue ni yake. Na simuombi Ruto mabaya. Simuombi mabaya. Lakini ende anajua kwa nini alichange ndege. Ende anajua kwa nini afanye, hatumuombi mabaya, lakini ende anajua kwa nini alichange ndege. Je, pia si kuna watu wake? Mwenyewe anajua kwa nini alichange ndege akaenda ndege nyingine. Swali lingine.
Na tukiendelea kwa swali lingine, kuna hao manabii wenye walikuwa wamesema rais kuna matanga kubwa Kenya. Mtu kama Ezekiel alisema, Nabii Ezekiel alisema kuna matanga kubwa Kenya, hakutaja jina ni nani, alisema kuna matanga inaonekana Kenya mtu mkubwa atakufa. Alafu kuna pastor anaitwa Somo Ezekiel, kuna pastor mwenye anaitwa Somo, Lucas Somo, yeye akasema kuna matanga Kenya na mtu atakufa ni William Samoei Ruto September.
Mwenyewe alisema na mdomo wake.
September, Somo alisema, iko YouTube, Somo alisema.
Ruto atakufa.
Na alafu kumekuwa na hisia mbalimbali, na pia Somo pia akasema kuna watu wenye wanakula na President Ruto karibu sana ndio watakuja kummaliza. So we kama Omosh wana what's your take on that?
Oh, asante sana. Oh, kitu ya kwanza, hakuna matanga ndogo na hakuna matanga kubwa. Matanga ni matanga. Maybe unaweza ona matanga mengine ilikuwa na watu wengi, ilikuwa na wakubwa kubwa. Maybe uone pia kuna matanga ilikuwa na watu. So ina depend kwa familia yenye unatoka. Hakuna matanga kubwa na kuna matanga dogo.
State funeral.
Matanga ni matanga. So Pastor Ezekiel ndio wa nyota. Pastor, mimi kwanza mapasta zote natambua Pastor Ezekiel. Natambua Pastor Ezekiel. Na mimi natambua, mimi kama Omosh Jakababa 1 hour natambua Pastor Ezekiel. Na Ezekiel sikusikia akisema nani atakufa. Ezekiel alisema kuna mmoja mwenye kwa serikali nampigia simu na siki simu. Na nilisema vizuri na bado nitarudia. Kama unajua kwa serikali, na mimi najua sisi watu wetu mwenye natambua sana Honorable Raila Amolo Odinga hayuko. Uone simu yenye hujui, jaribu kataa kushika. Ni Ezekiel anakupigia. Mtu yoyote ukiona simu yenye hujasave kwa namba yako, Ezekiel ameona kitu kwako, anataka kukuambia. Hiyo ni mambo ya nyota. Pasa ni moja tu peke yake Kenya. Hata huyu mwingine anaitwa sijui, huyu mwenye ameingia TikTok anaitwa nani?
Kanyari.
Huyu pia sasa tunapangia maandamano.
Ujinga yenye tunaona mapasta wanaingia TikTok. Nani, Pastor Kanyari anaingia kwa TikTok. Story yenye pastor anaongea na choku, story yenye pastor mwenye ako na kanisa yake anaongea vitu kubwa hadi pastor anashika kichwa. Pastor mzima anaingia kwa TikTok, vitu yenye pastor anaongea. Kama pastor anaongea kitu na watu wake, pastor anaongea mambo ya kunyonga. Pastor kunyonga, unachukua kitu yako unafanya, baada anatuambia hadi venye endeni huko. Pastor Kanyari ameingia mpaka.